Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni siku ya pili tuko hapa na ni taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi leo nitazungumza baadaye, lakini namkaribisha Ustadh Hassan Mulefu ili aweze kututolea mada kwa dakika 10. Dakika 10 ni ya Ustadh Hassan Mulefu. Karibu sana Ustadh.
Shukran. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha mimi na wewe tumeweza kupata fursa ingine ili tukaona siku ya leo, nayo ni siku kuu kabisa, siku ya Ijumaa. Kwa maana kiumbe kinaitwa binadamu kiliumbwa siku kama hii, wakati kama huu wa asiri. Ndio binadamu wa kwanza, yani Adam, ndipo alipoumba muda kama huu, siku kama hii. Leo tutazungumzia kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na harakati ambapo aliweka harakati za Mwenyezi Mungu aliweka kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu, yani kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila ya kupoteza time, naomba msomaji, mwalimu mwenzangu, nisomee Qur'ani kwanza. Kwa nini tumetoka katika misikiti tumekuja katika nyanja kama hizi, viwanja kama hii, hadharani, tena kweupe mchana kabisa? Nisomee Qur'ani kwanza 3:64.
Sura ya 3 aya yake 64 Qur'ani.
Naam.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Aya yake 64 Mungu anasema hivi.
Anasemaje?
Sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Kwanza Mwenyezi Mungu anasema kuna watu ambao wasiwasi bila kupitisha time walipatiwa kitabu. Watu wa gani?
Mayahudi na Manaswara.
Kwanza amewataja kwa majina, yani Mayahudi na Manasara. Lakini hii kitabu cha Qur'ani kimezungumzia Manasara, si hawa wenye wako sasa hivi ambao walinusuru Nabii Isa. Hao ndio Qur'ani inakusudia wale Manaswara ambao walinusuru Nabii Isa, yani Yesu, walimnusuru wakati wake, kwa sababu Mayahudi walikuwa wanatafuta mbinu za kumuua Nabii Yesu, yani Isa, lakini Mwenyezi Mungu akamnusuru. Wenye walimnusuru ndio wakaitwa katika Qur'ani Wanaswara. Na muendelea,
Njooni katika neno lililo sawa,
kwamba wanaambia Nabii Muhammad, Mwenyezi Mungu akuje katika barabarani awaite. Kwanza aite Mayahudi kwa sababu walipatiwa vitabu vitatu. Kwanza kitabu cha kwanza alipatiwa Nabii Musa Torati, na akapatiwa Nabii Daudi Zaburi, na Injili ikapatiwa na Nabii Isa yani Yesu, na Qur'ani ndio wakapatia Nabii Muhammad, ndiye nabii wa mwisho, na huyo nabii ametumwa kwa ulimwengu mzima, kabila zote duniani. Wewe ukisema uko sasa hivi, lazima ufate mienendo ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukioa umetoka kwa Nabii Muhammad. Ukienda katika nyumba kumwabudu Mwenyezi Mungu umetoka katika kwa Nabii Muhammad, kwa sababu Muhammad ndipo alipatiwa maagizo, majukumu kwa watu wote. Lakini Bwana Yesu, Musa, Daudi walipatiwa kwa wana wa Israeli peke yao. Naam, endelea. Tuwaite watu katika barabarani, tufanye nini?
Njooni katika neno lililo sawa
Yaani Mwenyezi Mungu anataka tukuje katika mikutano kama hizi ambazo zenye zinatangaza maneno ya Mwenyezi Mungu, yaani tusemezane, yaani tuelimishane. Ndio Qur'ani inaita watu, na wewe kama ni binadamu, kitabu kinakukaribisha, yaani ukaribie kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu. Naam,
baina yetu na baina yenu.
kwa sababu hii ni baina yetu. Kuna watu ambao wameamini, wanamjua Mwenyezi Mungu, wanamcha Mwenyezi Mungu, wakasema watoke katika nyumba za ibada wakuje katika barabarani, waite ambao hawamjui Mwenyezi Mungu, ambao wametoroka katika ibada ya Mwenyezi Mungu, wakuje wasemezane ili kuelimishana, wajue penye wamepotea, warekebishwe, wakuje katika njia ya Mwenyezi Mungu. Naam.
Inasema ya kwamba msimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Yaani tukishakuja katika hapa tumesikia tunamcha Mwenyezi Mungu, yaani kumwabudu, kumjua Mwenyezi Mungu mmoja, tusimshirikisha Mwenyezi Mungu huyo na chochote.
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote, wala
Naam, wala baadhi yetu.
baadhi yetu tusiwafanye waungu badala ya Mwenyezi Mungu
Naam. Naam, Mwenyezi Mungu anaendelea kuwaambia Nabii Muhammad kuonya watu katika dunia wawache kumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, wala kufanya chochote kuwa kama Mwenyezi Mungu, kuacha Mwenyezi Mungu aliyekuumba ukamshirikisha Mwenyezi Mungu, ukaabudiwa masanamu, ukaabudia kama mawe, ukiabudia watu, kwa sababu kuna watu ambao waliopotea wametoroka katika njia ya Mwenyezi Mungu, wanamcha kiumbe kama binadamu, wanamwabudia binadamu, ama wengine wanachonga sanamu wakaanza kuabudia sanamu, wakawacha Mwenyezi Mungu aliyetukuka hule mmoja. Naam, endelea.
au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Wala usikaribisha ama kufananisha Mwenyezi Mungu na chochote, kwa sababu saa hii ukiuliza mtu unamjua shetani, atakwambia ndiyo, kwa sababu anasikianga tu shetani yupo, lakini hakuna mtu yoyote ambaye alishaona shetani hivi akitembea, hakuna. Lakini mtu akifanya makosa utasikia akisema shetani ndipo aliponidanganya. Lakini wakati siku ya mwisho Mwenyezi Mungu atamleta huyo shetani akuulize, wewe kwa nini uliiba ama ulikataa kumwabudu Mwenyezi Mungu? Wewe ukasema shetani ndipo alinidanganya nikaanza kuabudia kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Akwambie shetani, alete shetani akuje mbele yako ya. Akishafika akuulize ni nani alikudanganya? Shetani. Shetani aseme si ni mimi, kwani unioni? Sasa wewe ukasema si wewe, akatae. Sasa hapo ndio shetani atakana watu. Saa hii wewe unatumia kusema shetani ndipo ananidanganya, lakini siku hiyo shetani ataweka wazi wazi machoni mwako, alafu ukaanze kusema kukana si huyu, na kumbe ni huyo ambao unakusudia kusema ni shetani. Mwenyezi Mungu atamleta ambapo atakukana wazi wazi mbele kabisa ya Mwenyezi Mungu, na hapo utakuwa katika shida. Ndio tunaambia watu waweze kuacha kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wakuje katika njia iliyonyooka ya manabii wote ambao walifundisha hiyo njia.
Wakikengeuka, semeni, shuhudieni,
Naam, tuseme nini sasa? Wanatuambia wale ambao wameamini, yani Uislamu, wamesilimu, wamekujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, waseme nini?
shuhudieni ya kwamba
Wale tushuhudie kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja
sisi ni Waislamu
na sisi ni Uislamu,
tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
yani tumesilimu. Ukisema kusilimu ni Kiarabu, lakini Kiswahili ni kunyenyekea sheria za Mwenyezi Mungu. Kweli Nabii Muhammad alipopatiwa agizo, tuone Nabii Yesu wakati alikuja alinyenyekea huyo Mwenyezi Mungu mmoja, ama Nabii Muhammad alikuja tu kutungatunga mambo yake? Nisomee Marko 12:28.
12:28 kitabu ni cha Marko.
Naam.
Haya, wacha niipate mwalimu. Inasema hivi, kitabu cha Marko 12:28.
Naam. Hiyo ni wakati wa Yesu. Tuone Yesu na yeye alisemaje?
Haya, andiko linasema hivi: Na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia akisemezana naye,
Naam. Kuna wakati Yesu alikuwa anasemezana na wanafunzi wake, mwandishi mmoja akasikia wakisemezana, akamsikiza, baadaye akamuuliza nini? Tuendelee.
akatambua kuwa amewajibu vyema,
Kweli huyo mwandishi wakati amesikiza akatambua kwamba Yesu amewajibu vyema wale wanafunzi wake. Naam, akamuuliza
akamuuliza, katika amri zote
katika amri zote.
ni ipi iliyo ya kwanza?
Huyo mwandishi akamuuliza Yesu, Yesu alimjibaje? Shauri nini? Agizo ya kwanza ya Mwenyezi Mungu ni gani? Tuendelee.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu alimjibu akamwambia, ya kwanza ndio hii,
ya kwanza ndiyo hii, sikia ee Israeli,
sikia ee Israeli, kwamba Yesu wakati alitumwa anawashiria kwamba ametuma kwa Bani Israeli, kwa sababu hakuna andiko inakuja Yesu akitamka maneno anasema ametuma kwa ulimwengu, ama sikizeni wewe watu wa dunia, ama watu wote. Hakuna. Anasema sikiza we Israeli. Endelea.
Bwana Mungu wako,
Bwana Mungu wetu.
Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Naam, kweli Yesu anakubali kabisa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuja kufikisha kwa watu wote kwamba tuache kumshirikisha Mwenyezi Mungu, tukuje katika njia ya Mwenyezi Mungu, tumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu. Yesu akanena hayo. Tuone Nabii Musa wakati alifika alisemaje?
Haya, Nabii Musa kitabu cha Kutoka 20:1 ndio hiyo.
Naam, naam, enda haraka kwa sababu time ndio hiyo.
Kwenda haraka.
Mwenyekiti ananigongea time, enda haraka haraka.
Haya, 20:1.
Naam,
Haya, nikienda haraka inasema hivi: Mungu akanena maneno yote haya akasema,
naam. Mungu alinena Nabii Musa kwa sababu Musa ndiye alimpatia kitabu cha kwanza, nayo ni Torati. Endelea.
mimi ni Bwana Mungu wako
Mimi ni Bwana Mungu wako.
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Kweli kabisa, kila mtu anajua Musa walikuwa katika Misri nje ya utumwa, waliwaambia aje na Mungu Musa?
katika nyumba ya utumwa.
Naam,
Usiwe na miungu mingine, usiwe na miungu mingine ila mimi.
kwamba naam, Mwenyezi Mungu anaambia Nabii Musa kwamba atangaze kwa wana wa Israeli kwamba wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu. Endelea.
Niendelee hiyo hiyo Kutoka,
Naam. Hiyo hiyo tu namalizia hapa kwa sababu mwenyekiti.
naona amesimama. Inasema hivi usijifanyie sanamu ya kuchonga
Naam. Vile Nabii Muhammad aliagizwa asijifanyie sanamu ya kuchonga, aambie watu kwamba wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja aliyetukuka, ambaye aliumba vitu vyote pamoja na binadamu wote ni viumbe vyake, wasisujudie viumbe yake, wamwabudu Mwenyezi Mungu aliye mmoja.
wala mfano wa kitu chochote,
Wala ukakuja dunia ukaona mawe ukasema hii anaweza kuwa Mungu, kwa sababu mawe haina namna ya kutembea wala haisongi, iko pale pale. Mvua ikinyesha inanyeshea mawe, ikikuja ukasema ah, hii mawe haisikii chochote, ukasema anaweza kuwa Mungu, ukaanza kusujudia mawe. Mwenyezi Mungu anakataza Musa. Naam.
wala kilicho juu mbinguni.
Wala ukatazama juu mbinguni ukasema mimi huko juu hata sina uwezo ya kufika huko. Ukaona nyota, ukaona mwezi, ukaona jua, ukasema huenda kwa sababu hii ndio inatupatia light, mwezi na star inatumulikia, ukasema hawa wanaweza kuwa Mungu, ukaanza kuvisujudia. Mwenyezi Mungu anakataza Musa vile Nabii Muhammad alikatazwa, Nabii Yesu akakatazwa. Hivyo hivyo hata ukienda kwa Zaburi, hivyo hivyo Mwenyezi Mungu anasema tumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu. Nakomea hapo ili nirudishe kwa mwenyekiti. Naam, naongeza kwa sababu mwenyekiti simuoni, wacha niongeze moja kidogo watu.
Usiongeze, mwenyekiti yuko ataongeza yeye.
Naam.
Aongeza
Naam, twende kwa ibada. Ibada ipi ambayo Mwenyezi Mungu alipatia Nabii Muhammad? Nisomee 48:29 Qur'ani.
48:29 Qur'ani.
Naam, ibada sahihi ambayo Mwenyezi Mungu aliweka watu waweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala Bila kumshirikisha na kwa vitendo.
Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Naomba ustazi unipatie huyo mkeka, kwa sababu hapa tukiwa na kanzu nyeupe lazima. Sawa, tuendelee mwalimu, haraka haraka.
Haraka haraka inasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Naam, naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walio pamoja naye, yaani Uislamu wameshaamini na wanamfuata.
na walio pamoja naye
Naam,
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na ni wenye kuhurumiana wao kwa wao.
naam. Kweli Uislamu wanahurumiana hawa kwa hao, utawapota.
Utawaona wakiinama
Naam, utawaona Uislamu wanainama kwa kurukuu
kwa kurukuu na kusujudu pamoja,
na kusujudu pamoja. Ukienda katika misikiti tunafanya hivyo, tunasujudu pamoja
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu. Lazima kitendo ambacho aliweka Mwenyezi Mungu ni kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao Mungu aliyetuambia tumwabudu yeye peke yake, huyo ndiye anafaa kufanyia hiyo kitendo ya kumsujudia, sio kupiga magoti. Magoti unaweza kupiga kwa shule, hata tukisoma tunapiga na mtu akikosa anapiga magoti hivi, lakini huwezi sujudu bila kupiga magoti. Lakini kitendo ya Mwenyezi Mungu peke yake alipochagua kwa viumbe hizi viwili, majini na binadamu, wamsujudie Mwenyezi Mungu. Na kusujudu unaweka uso wako chini mpaka iguzize ardhi. Hivyo namna Mwenyezi Mungu aliweka kitendo hicho cha kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanyia mtu kiumbe chochote hivyo utakuwa unamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakomea hapo niweze kurudisha kwa mwenyekiti wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mike ni tamu.
Ndio anaitwa Sheikh Hassan
Dakika 10 anachukua dakika 20.
na hasemi sorry.
Tutakata hiyo dakika 10 kesho, Mungu akitujalia.
Inshallah.
Allah akuzidie Ustadh Hassan. Nafikiri lengo limefika, ndio tunaanza moja kwa moja. Isomee Qur'ani baba. 29:47 inasemaje?
29:47 Qur'ani.
Kabla hujaenda huko tusalimie wanadamu wenzetu kwanza. Qur'ani 10:10 inasemaje?
Naam. 10:10 Surati Yunus aya yake ya 10 inasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Iseme baba.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
10 inasema hivi.
Iseme baba.
Aya inasema ibada yao humo itakuwa ni kusema
Ibada yao humo. Hiyo ni siku ya mwisho, wale wanaenda paradiso, wale wataingia pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibada yao ni kusema subhanaka Allahumma. Twende baba.
subhanaka Allahumma, utakatifu ni wako ewe Mwenyezi Mungu.
Ndio. Wanamtakasa Mwenyezi Mungu akiwa peponi. Twende baba.
Na maamkiano yao humo
Na salamu yao humo itakuwa ni kusema hey,
ni kusema assalamu alaikum.
assalamu alaikum. Hiyo ndiyo salamu iliyoletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii salamu walipewa manabii wote, kwani Ibrahim pia alipewa hiyo salamu. Twende baba.
Ibrahimu ni 11 yake 69.
11:69 inasemaje?
11:69 Qur'ani inasema hivi. Baada audhu billahi minashaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Iseme baba.
69.
Hey.
Inasema wajumbe wetu malaika
Wajumbe wa Mwenyezi Mungu ambao ni malaika walimfikia Nabii Ibrahimu. Twende baba.
walikuja kwa sura za kibinadamu,
Walifika kwa sura za kibinadamu wakamfikia Nabii Ibrahimu.
wakamwendea Nabii Ibrahimu kwa bishara njema, yani habari njema kuwa atazaa na kujukuu na mengineyo.
Hey! Nabii Ibrahim hakuwa na mtoto. Malaika wa Mwenyezi Mungu wakamletea ujumbe ya kwamba, wakamwambia wewe Nabii Ibrahimu utapata mtoto mpaka wajukuu utapata. Twende baba.
Wakasema assalamu alaikum,
Assalamu alaikum.
yani amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu.
Hey! Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu.
Akasema Ibrahimu, iwe juu yenu pia.
Hey! Pia Nabii Ibrahimu Akawarudishia wale wajumbe salamu, akawaambia amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi pia. Je, huyu Yesu mtoto wa Mariamu, wanadamu wamechanganyikiwa duniani, wengine wanasema Yesu ni Mungu, wengine wakasema hapana, usimpeleke huko, yuko hapa chini tu, ni mwana wa Mungu. Je, wewe Yesu ulipewa hiyo salamu au hukupewa? Kwanza nisomee kitabu cha Luka 2:37 inasemaje?
2 andiko lake la 37.
47.
2:47 Luka.
Twende baba.
Andiko la 47 katika kitabu cha Luka.
Tuangalie wale walimcha Mungu walisalimiana namna gani. Twende baba.
Haya, wacha niipate mwalimu wangu 47 kitabu cha Luka. Inasema hivi: nao wote walipomsikia walistaajabu fahamu zake.
Hey! Hey! 47 baba. 29, oh, sorry. 2 Luka 2:47.
Wacha kijana 2:47 Luka.
Twende baba.
2:47 Luka inasema, nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake.
Hey! Na wote. Hebu soma hiyo Biblia nyingine. Luka 2:47. Luka 2:13. Sorry, mimi ndo nimeruka. 2:13.
2:13 inasema, ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni,
Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni.
wale wachungaji waliambiana.
40:13.
13 Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika.
Hebu angalia 40. Luka, sio Yohana. Mbona una
Inasema, atukuzwe Mungu juu mbinguni
Hey! Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani hapa Mungu atukuzwe.
na duniani iwe amani kwa watu waliowaridhia.
Hebu rudia andiko vizuri.
Atukuzwe Mungu juu mbinguni
Atukuzwe Mungu juu mbinguni na hapa duniani
na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia.
iwe amani kwa wale watu waliowaridhia Mwenyezi Mungu. Je, wale walioridhiwa na Mwenyezi Mungu wanasalimiana namna gani? Somee baba 20:19 mambo ya Yohana. Twende moja kwa moja. 20:19.
20:19 inasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walikuwapo wanafunzi,
Twende baba. Hey! Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokwepa wanafunzi,
milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Hii salamu ni salamu wa wale wanamcha Mungu. Twende baba.
Akaja Yesu akasimama katikati,
Akaja Bwana Yesu. Bwana Yesu akaja akasimama katikati ya watu, akawaambia,
akawaambia, amani iwe kwenu.
amani ya Mungu iwe kwenu. Hii ndiyo salamu iliyoletwa na Mwenyezi Mungu, na wanadamu wote wale wanamcha Mungu wanafaa kusalimiana asalamu alaikum, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Hii ndiyo salamu iliyoletwa na Mwenyezi Mungu. Mambo ya kusema gotea habari yako, hiyo itakuwa ni hesabu yako, sio ya Mungu. Somee Qur'ani baba, 29:47.
29:47
Twende baba.
inasema, na namna hivi tumekuteremshia kitabu,
Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambia namna hivi tumekuteremshia kitabu. Je, ni kitabu gani baba?
kitabu hiki cha Qur'ani.
Ameteremshiwa kitabu hiki cha Qur'ani.
Basi wale tuliowapa kitabu kabla ya hiki,
Hey! Kuna wale wanadamu walipewa kitabu kabla ya Qur'ani. Kabla ya hii Qur'ani kuna wale wanadamu walipewa kitabu. Je, hao wanadamu waliopewa kitabu walikuwa Waislamu au hawakuwa Waislamu? Twende baba.
kama Torati na Injili,
Wale waliopewa Taurati na Injili wanakiamini hii Qur'ani,
wanakiamini hiki kitabu kilichoteremshiwa,
wanakiamini hii kitabu kilichoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende baba.
kwani hakipingani na hivyo walivyoteremshiwa.
Kwani hizi vitabu vyote vimeletwa na Mwenyezi Mungu hazipingani.
Hizi vitabu vyote zinazungumza maneno moja ya kwamba tumwabudu Mungu mmoja peke yake. Twende baba.
Na miongoni mwa hawa Waarabu wasiokuwa na kitabu chochote.
Hey, imetosha baba. Hawa Waarabu hawakuwa na kitabu chochote kabla ya hii Qur'ani. Wale waliopewa vitabu kabla ya Mtume Muhammad walikuwa Wayahudi. Je, hawa waliopewa hiyo vitabu tumeambiwa tuwaite au tusiwaite? Qur'ani 3:64 inasemaje baba?
3:64
Mkono harakisha, walimu ni wengi.
inasema,
Hey,
sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
sema. Kabla ya hapo tuliambiwa kuna wale waliopewa vitabu, kisha tunaambiwa na Mwenyezi Mungu waseme, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme na wale watu waliopewa vitabu. Twende baba.
Mayahudi na Manasara,
Mayahudi na Manasara,
njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
Kisha Mwenyezi Mungu anamwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambia awaite hao Mayahudi na Manasara, kwani hao walipewa vitabu wakavuka mpaka wa Mwenyezi Mungu. Waite hawa wamwabudu Mwenyezi Mungu, waamini hii Qur'ani. Twende baba.
ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu,
Hey! Kisha wanaambia waje wasimwabudu yote ila Mwenyezi Mungu, wala
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote,
kisha wanaambiwa wasimshirikishe Mwenyezi Mungu na viumbe vyake. Twende baba.
wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu
Hey! Kisha wanaambiwa wasiwafanye baadhi yao wengine kwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Wasije ukasema Mungu yuko na fulani pia ni Mungu mdogo. Hakuna. Twende baba.
Wakikengeuka,
Wakikataa maneno ya Mwenyezi Mungu, tuseme nini?
semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu.
Washuhudia ya kwamba sisi ni Waislamu. Asalamu alaykum ndugu yangu. Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu, na wewe? Fred. Humphrey. Humphrey, habari ya leo? Uko salama? Kwani Waislamu na Wakristo wakishirikiana ni makosa? Mimi nakukaribisha tuzungumze maneno ya Mungu kidogo tu. Humphrey, karibu sana ndugu yangu, sio na wasiwasi, bila tom. Hata hiyo mada ikae. Karibu sana Humphrey. Hebu mpatie kiti Humphrey. Asante sana. Tulia hapo baba. Humphrey, kalia tu, kiti kwa hapo.
Sogeza mbele ukaribie maandiko.
Hamjambo ndugu zanguni. Mimi ni mwanadamu bana. Mimi si mnyama, ni mwanadamu mwenzenu, msinitoroke. Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu. Nahubiri neno la Mungu, nasema Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu. Wewe unasemaje Njatelo? Unabongaje? Kwanza uko kwa mankuli. Ndugu yangu, mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu, na wewe?
Mimi naitwa Salim.
Salim, karibu sana. Salim Muislamu eh? Karibu sana Salim. Allahu Akbar. Haya, mpe mic Humphrey. Humphrey, amani ya Mungu pamoja nawe.
Kwako pia.
Asante sana. Ndugu yangu Humphrey, sisi Waislamu tumechoka sana kukaa ndani ya msikiti, tukasema wacha tusimame kule nje tuzungumze na wanadamu wenzetu, kwa sababu tumeambiwa Wakristo ni marafiki zetu. Sawa ndugu yangu, na Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuzungumze na marafiki zetu ambao ni nyinyi Wakristo. Sawa ndugu yangu, una swali yote ya kuuliza Waislamu?
Yes.
Uliza kwa nini mmechoka kukaa ndani ya msikiti, ni swali bado. Kwa nini Waislamu mnatupigia kelele barabarani, bado ni swali. Uliza tu. Una swali? Una swali? Tumia mic. Tunafundishana hapa, usiogope chochote. Uliza kwa nini Waislamu mnaoa wake wanne na Mungu ameumba Adamu na Hawa? Uliza, hiyo ni swali. Kwa nini Waislamu mnasali nyakati tano, mnapiga kelele sana? Uliza, ni swali.
Kwa nini Waislamu mnakula nyama ambayo Wakristo wamechinja hamkuli? Uliza ni swali. Kwa nini Waislamu mkienda choo mnatumia maji na kuna uhaba wa maji badala ya kutumia makaratasi? Uliza ni swali. Asante sana ustadhi. Mpaka nimeongezewa ingine. Yesu hakuzaliwa tarehe 25 Disemba. Unasherekeanga?
Yes sir.
Unasherekea?
Yes.
Unasherekea kama nani?
Mkristo.
Kama Mkristo.
Yes.
Kuna andiko inasema Wakristo washerekee tarehe 25 Disemba. Kwa Biblia uko naye?
Biblia sina, lakini kulingana na ile nini kufuata utaratibu kwa desturi ya Wakristo.
Hiyo iko hapo. Kulingana na desturi ya Wakristo. Au kulingana na desturi ya Wakristo.
Yes.
Oh. Tukipata kwa Biblia hiyo sikukuu ni fake, utaendelea ama utaacha? Tukipata kwa Biblia hiyo sikukuu ya Disemba ni fake, utaendelea kusherekea ama utaacha?
Nitaendelea tu nikimngojea Yesu Kristo arudi.
Utaendelea tu. Unaongojea Yesu Kristo arudi.
Yes.
Atarudi tarehe ngapi? Hata mimi niongojee.
Biblia inatuambia siku yake kurudi hatujui.
Ai, nikutane na Bwana Yesu. Amtujui. Atakuja kama mwizi.
Hata kama malaika hajui.
Atakuja kama mwizi.
Sasa lazima tungoje.
Oh. Yeremia ngapi ngapi baba? Yeremia
31 52.
31 52 ya
52.
52:32. 31 inasema
31. Kati anasherehekea hii sikukuu ya Krismasi. Anamaliza kuku bure tu. Soma baba.
hata ikawa katika mwaka wa 37
Mpe mic. Tunaambiwa hata ikawa katika mwaka wa 37, sawa? Leo wachie mic. Leo tuko mwaka gani? 2021, sawa?
Leo ni 2021.
Oh.
Yes.
Ni mwaka wa 2021, sawa?
Yes.
Na Biblia inatuambia mwaka wa 37, sawa? Ilikuwa mwaka wa 37, sawa ndugu yangu? Ama Kiswahili nakusumbua? Niongee Kizungu. Mimi najua nikiongea Kizungu utatoroka hapa. Elewa Kiswahili vizuri. Twende baba. Twende baba, soma.
wa kuhamishwa kwake Yoakini mfalme wa Yuda,
Mpe maiki. Mwaka 37 kuna mtu alikuwa mfalme akahamishwa, sawa? Anaitwa Yehoyakimu, sawa ndugu yangu?
Yes.
Haya, twende baba. Ah, mchungaji amefika. Karibu sana ndugu yangu. Asifiwe na Mungu. Sio Bwana Yesu, ni Mungu asifiwe. Twende baba.
katika mwezi wa 12
Mpe mic. Tunaambiwa katika mwezi wa 12, sawa?
Yes.
Desemba ni mwezi gani?
12.
12. Twende baba.
siku ya 25 ya mwezi,
Mpe mic. Tunaambiwa tarehe ilikuwa 20 na ngapi?
Na tano.
Ni mfalme alikuwa anasherekewa, sawa? Haya, mpe mic. Tuendelee baba.
Evil-Merodaki mfalme wa Babeli,
Mpe mic. Huyu mfalme wa kwanza alikuwa amepinduliwa serikali yake. Huyu mfalme wa Babeli anaitwa Merodaki. Twende baba, umefahamu eh? Haya, twende baba.
katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
Mpe maiki. Unakumbuka wakati Uhuru aliapishwa?
Naam.
Na huyu akawa anaapishwa. Sawa ndugu yangu?
Yes.
Ili ashike uongozi, sawa?
Yes.
Haya, twende baba.
akamuinua kichwa Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Hey! Ndio? Mpe maiki. Huyo Merodaki alitoa jela yule mfalme wa kwanza, sawa?
Yes.
Mtu akiingia jela ni mtu mzuri.
Si lazima kuwe mzuri ama mbaya.
Oh, asante sana. Kumbe si lazima awe mzuri.
Inategemea.
Oh. Hiyo tarehe 25 Huyo Merodaki alimtoa mwenzake gerezani, wanadamu wakasherekea, watu wa huyo mfalme wakasherekea siku ya tarehe 25 Disemba, sio kuzaliwa kwake Yesu.
Lakini japo kama nini Yesu hakuzaliwa tarehe 25, si alizaliwa jameni?
Hebu mpe maiki yule tuone amezaliwa tarehe ngapi. Mathayo 1:18.
Mathayo 1:18 inasema, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mpe maiki. Tunaambiwa kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa nini?
Vile
Kulikuwa vile, sawa? Tuangalie ilikuwaje.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Mpe maiki. Hapa kuna tarehe. Hapa kuna tarehe ya kuzaliwa.
Tuendelee chini.
Haya, shuka chini.
Naye
Waislamu tunyanyue mkono kidogo. Waislamu wote. Bwana Mungu asifiwe sana. Ndugu yangu, ni wewe, usiangalie nyuma. Amani ya Mungu pamoja nawe. Karibu sana ndugu yangu. Hebu mpatieni mzee kiti. Nyinyi ndio mnafaa kusimama. Njoo tu, sio na sasa. Ule ni kijana, unaona vile yuko? Ule ni kijana. Hawezi kaa hapo. Viti tumewekea wazee. Tulia hapo. Tulia, usio na wasiwasi. Tuendelee baba.
Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Naye Yusufu mumewe, Twende. Ndio.
Basi alipokuwa akifikiria hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni ya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Yusufu mwana wa Daudi, Ndio. Mpe mai. Mimba ya Mariamu ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sawa? Sawa ndugu yangu?
Yes.
Usite site sana, hii neno la Mungu. Inafaa ulie, sio kucheka. Sawa ndugu yangu? Hii neno la Mungu tunazungumza. Hatujifurahishi. Tunaambiwa mimba ya Mariamu ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sawa? Sawa ndugu yangu?
Tiga kwenda ikaransa yao.
Haya, mpe mic mzee. Mpe mic mzee wa wasiwasi baba. Chukua mzee wangu. Ndugu yangu.
Tiga gotama.
Amani ya Mungu pamoja nawe. Wacha tu. Amani ya Mungu pamoja nawe. Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu. Nampenda Yesu. Nasema haleluya, Bwana Mungu asifiwe sana. Wewe unasemaje? Una swali ya kuuliza Waislamu? Una swali? Uko tayari kuwa Muislamu? Bado. Kitu gani kinakuzuia usiwe Muislamu ndugu yangu? Kitu gani kinakuzuia usiwe Muislamu?
Kuna
Hakuna. Kwa hivyo ni wewe tu. Unampenda Yesu.
Mpenda sana.
Na Yesu akisema mimi Muislamu, utakuwa Muislamu. Kwa hivyo umpendi Yesu. Oh, kumbe ni mpaka ujipange. Asante, tulia hapa uendelee kujipanga.
Mbona umelegea hivyo kiongozi?
Waislamu nyanya mkono kidogo.
Umelegea.
Waislamu wote. Mzee. Amani ya Mungu pamoja nawe. Mzuri sana. Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu, nampenda Yesu. Na wewe unasemaje?
Salama.
Wewe dini gani?
Kristo.
Wewe Mkristo. Kwani Wakristo na Waislamu wakikaa pamoja kuzungumza neno la Mungu ni makosa?
Kaka samani.
Nitakusamehe lakini nijibu kwanza.
Radhi.
Asante sana. Haya.
Salimia.
Tulia hapa baba.
Salimia huyo ndugu yako.
Ndugu yangu, nakupenda kwa sababu ya Mungu. Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu. Na wewe?
Mkristo.
Wewe Mkristo.
Sisi Wakristo na Waislamu sote tumetoka kwa Adamu na Hawa, sawa? Na sisi sote ni wanadamu, ni watoto ya Adamu. Sawa ndugu yangu, japokuwa imani tofauti. Haya, karibu sana, tuzungumze neno la dakika 10. Mpatie Mungu wako aliyekuumba akupatia uhai na hii afya yote. Mpe Mungu dakika 10 ndugu yangu, hata sio 10, nimepunguza 5, dakika 5. Tulia tu hapa. Haya, asante, kimbia tu ndugu yangu. Yesu akisema usilimu, wewe utasilimu, utakuwa Muislamu? Utakuwa. Kwa hivyo hata umpendi Bwana Yesu, pole sana. Je, kama umpendi Bwana Yesu na unamfuata Yesu kwa njia gani? Unampenda Yesu kweli? Unampenda Yesu na unamfuata Yesu, eh?
Ndio.
Oh, kama unamfuata Bwana Yesu, Yesu alikuwa dini gani? Ili wewe umfuate Bwana Yesu, dini yake ilikuwa gani? Yako utaenda wapi? Oh. Sasa ndugu yangu, ili tumfuate Bwana Yesu, si lazima tujue dini yake, eh?
Lazima.
Oh. Tukijua dini ya Bwana Yesu na sisi ni wafasi wa Yesu, lazima tuende mahali Bwana Yesu atatupeleka, sawa? Ama namna gani? Oh. Mpe mic yule kidogo tu nikufundishe, alafu ndio tuende. Amani ya Mungu pamoja nawe. Ndugu yangu usikimbie. Ni mwanadamu, sio mnyama, ni mwanadamu kama wewe, mtoto wa mama na baba kama wewe. Sikimbie bwana. Ai. Mimi naitwa Ali na